Most men who are affected by toxic don't talk about it.
Mm. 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 Is it fearing?
Cases are hard.
Mm.
We have men affected by toxic women, but they don't talk about it.
Mm.
Wana struggle ndani wenyewe, mtu ana fight mwenyewe, na unapata mwingine inampeleka kwa depression, unapata mtu ana commit suicide.
Okay.
Wewe unafikiri mtu na akili zake timamu anaweza tu commit suicide? Ndio hivyo. Yaani
Wave Beats Music.
Hello, karibu tena katika Tubonge Bila Kiki. Naliambia today is a very special edition. Maanake for the first time katika Tubonge Bila Kiki, we are having a live edition. For the first time Tubonge Bila na Kiki tumekaa na kikao. Na kikao ya leo tuko na Dem na Chali. We want to talk more about toxic women. Manake tumegundua kwamba watu wengi sana tunaongea sana kuhusu wamama, kuhusu wasichana, lakini boy child kidogo anatengwa kando. Lakini leo ndio maana tumesema leo we want to become team boy child so that tuna talk. So kama umetujoin, karibu sana, give us your comment, tuambie unaangalia ukiwa wapi so that we can have an interaction section today. Pia niko na wageni watajiintroduce sana, japo mmoja ameshikika kidogo na sababu haziwezi epukika, lakini ako na sisi penye yuko. Maybe hopefully our next time atakuwa na sisi. So wacha wajitambulishe ili kabla tuingie kwa mjadala ulio muhimu sana kwa siku hii ya leo. Karibuni sana katika Tubonge Bila Kiki.
Asante.
Asante.
So tuanze na mwanadada. Tuambie wako.
Naitwa Francine Kihiu. Wengi wananitambua kama Zigo, Zigo wa Likoni. Ni mmoja tu.
Yeah. Na wewe?
Okay, ni Barasa, Humble King Official, the only humble man in Africa.
Ai.
Kama kuna mwingine, hiyo ni photocopy.
Yaani huyu the only one in Likoni, wewe ni the one. Yaani it's just amazing. Kila mtu anajivutia upande wake, anakuambia kila mtu ni the only wa upande wa kwao, si ndio?
Yeah, sure.
So nataka leo bila kupoteza time, because today we came to realize that watu wengi siku hizi huku nje wanatetea sana wanadada. And wanaume wengi sana huku nje wanateseka, wanapata tabu, lakini hawajui kuongea ama kwa sababu wanaamini kufanya siri zao peke yao. Maanake kuna mtu atasema like, nikienda kuambia mwanamume mwenzangu kuna kitu fulani inatendeka katika maisha yangu, watanicheka ama nitakuwa mtu wa kila mtu anajua sehemu zake.
Yeah.
Lakini sasa leo nataka maanake tumesema tunaongea kuhusu wanaume peke yake, toxic women ambao wako katika maisha yao. So mwanzo kabla mtu aulize kukua toxic, what is toxic yani? Yani ukiambiwa toxic, toxic ni nini?
Nikianza, toxic ni kuwa kama sumu, poisonous.
Okay.
Ukisema kuwa mtu ni toxic kwako, yamaanisha huyo mtu anafanya vitu unpleasant kwako.
Okay.
You're not happy, ni bad influence, bad negativity, so ni sumu kwako. Kitu chochote ambacho hakileti furaha kwako ni toxic.
Okay. Kweli. Na kwako humble one.
Yeah, everything is about peace.
Okay.
Ukikosa peace katika relationship, then it means that your partner is toxic. Yeah, without peace, then hakuna.
Hakuna kitu. Wewe ukipata shida do you talk kama unakaa?
About me, I love silence. Yeah, so you do something. Okay, let me just use this word. You do shit to me, I look at you.
Okay.
Yeah, and keep quiet. Because
So you don't talk back kuambia mtu umenikwaza.
the moment I start talking back, the same thing utafanya. I talk back, the same thing utafanya.
Okay.
At the end of the day, tutaanza kupigana. So what's the essence of all that? Si ninyamaze tu. Wewe uongee, ukimaliza, then baadaye kama hasira zako zimepungua, we shall talk.
Unyamaze.
Yeah.
Hey, that's bad. Kwa hivyo wewe pia ni uko katika hiyo kategoria ya wanaume wenye hawajui sana kuongeleshana. Ama has ever happened a situation maybe umekuwa nayo that you can feel hii situation ni mbaya that nataka kuambia mwanamume mwenzako, lakini una feel nikiambia mwanamume mwenzangu ama nikiambia mtu atanicheka.
Okay, one thing about me, I don't like talking about my problems.
Okay.
Yeah, I stick with them mimi mwenyewe. I know how to, I'll find a way of how to handle them.
Okay.
You see, now ikifika place iko worse kabisa, that's when I'll find a spiritual leader, I'm a spiritual father or mother.
Oh, okay.
Yeah, it's so hard for me kuambia familia or friends.
Okay.
Because number one, family wamekuzoea.
And hakuna vile watakwambia kitu cha maana, tuseme tu ukweli. You see, friends will laugh at you at the end of the day.
Ndio. Okay. Yeah.
So I'd rather talk to my spiritual father or mother. Those are the only people ambao wanaweza nisaidia physically na in human world. Apart from that, I'd rather just kneel down and talk to God.
You talk to God.
Yeah.
Because Nzigo, nataka kuimagine how does even someone become toxic? Unajua like unaishi na mtu lakini mtu ako toxic. How does it usually happen?
Yeah. For one to know I have a toxic person in the house, most of the time kuna arguments hapa na hapa, hamuelewani.
Okay.
Simple. Alafu to even know point blank kuwa huyu ni toxic, mnaona mna argue vitu vya kipuzi. Unajua kuna arguments zinafanyika kwa nyumba, lakini ni kweli ni arguments, lakini muna argue vitu za kipuzi.
Okay.
Utapata mara chumvi, mara sijui glasi imeanguka. Yaani chochote unafanya ama unasema mwenzako saa yote
Anakukwaza.
anakupotezea, anakupuuza tu. Yaani there's nothing good you will do, yeye aone hichi ni kizuri ama ni bahati mbaya, anaona tu wewe ni makosa 24/7.
24/7. Maana nataka kuimagine a situation that right now tuseme, wacha nipeane example kabla tuingie wazi. Tuseme a boy, kabla tusikie story ya mtu, tuseme a boy amekuwa na situation mbaya sana, so alafu anaogopa kufanya kitu baadaye. Does it mean akikuwa kwa mtu toxicity ama mtu anamkwaza, inamaanisha baadaye kuna some things zenye zita happen enye atakuwa hazimjengi kiimani?
Yeah, nikianza kusema mtu akiwa ameishi na mtu toxic,
Yes.
in a way or two, pia yeye anaanza kuwa toxic, lakini hajitambui kuwa ile toxicity imemuaffect.
Okay. Okay.
Anaanza kuwa toxic kwa sababu, tupeane mfano kama glass.
Yeah.
Glass safi iko hapa, glass chafu iko hapa, ziko hapa pamoja.
Ndio.
Hakuna vile utasema hii glasi ni safi, nichukue haya maji machafu nimwage kwa glasi safi, alafu niseme bado ile glasi ni safi.
Ni safi.
Zote zinakuwa chafu, ile inabaki chafu na hii chafu.
Na inabaki chafu.
So ukikaa na mtu mchafu, pia wewe unaanza kuwa mchafu.
Oh, so unavuta hiyo.
Alafu imani pia kwako inarudi, unakuwa kama self defense.
Okay.
Vile wewe umeona mwenzako saa yote anaona mabaya kwako, wewe pia ukija ukikutana na wengine utaanza kuona mabaya kwao, hutawahi ona mazuri kwao.
Yeah. Oh, kwa hivyo inakujenga wewe pia unakuwa
Ni kama unajenga geti yako kivyako, unakuwa kwa yai lako, eggshell yako.
Oh.
Sasa hutaki kuona mbele, wewe unaona yale umeyapitia nyuma, ndo hayo wewe utazidi ukiyapitia hivyo.
So unaogopa. Mbona una nod kichwa hivi?
Kweli.
Inafaa uchangie, hebu changia ka kitu. Maanake unasema Zigo, Ambola anasema ndio ndio.
You know, when they say once bitten, twice shy, you see?
Okay.
And then there's some, okay, for example, my situation, I was bitten twice at the same time.
Oh, okay.
You see? So, si ni heri nikae tu kando. You understand? Now, nimefanywa vile, mara ya kwanza, mara ya pili. Do you know that that thing can affect to a point that I'll never believe anybody else?
Oh.
In this sense, I'll never believe any other woman. You understand?
Okay.
Na if at all nitakuwa na mwanamke mwingine, nitakuwa nasema huyu ni kama yule. So the only way to kuepukana na ile stuff nilipitia for the first time ni heri na mimi nikuwe vile vile vile.
Vile vile.
You get?
Okay.
I think that's the same point ambao umeongelea kuhusu glass chafu na glass safi.
Okay.
Moja iko na maji chafu, unasema juu hii maji ni chafu, wacha niweke kwa glass safi itakuwa safi.
Kiza. Itakuwa vizuri.
At the end of the day, there's nothing utakuwa umefanya.
Okay.
Zote ni chafu.
You get? Yeah.
Itakuwa chafu. Mwamba, kwa hivyo ukikaa na mtu tabia siku nyingine ujue tabia hiyo hiyo yenye ako nayo lazima utaivuna wewe. So ukiona ya space haikai vizuri unasema acha ikae kando kidogo. Maana leo tumesema tunaongea kuhusu tu boy child. Na tukiwa katika hali ya kuongea na boy child, nataka hizi toxicity ya tuziweke kwa different categories.
Yeah.
Maanake wanawake, ukisema women in general, kuna mama, kuna auntie, kuna mother in law, kuna girlfriend, kuna wife, unaelewa? Women in general tunaweka, lakini sasa nataka tuzijaribu kugawanye ndio tujue ni side effects gani zenye zinaleta mtu kwa nani.
Chambue.
So tuseme tukianza na wazazi, mother. How do you feel maybe toxicity ya mama inaweza leta madhara baadaye katika maisha ya mwanamume?
Sana sana kwanza tuseme wamama, hata usiweke wazazi wengi.
Yes.
Kina baba hawashughuliki sana kwa maisha ya watoto wao wa kiume.
Mm. Ndio.
Huwa wanasema wazee wetu wa kitambo wanasema watoto wa kiume ni wa mama.
Mm. Okay.
Mzazi anaanza kuwa toxic kwa mtoto wake anapoanza kumpa pressure.
Mm. Okay.
Unapata saa zingine anapewa pressure oa, ama anapewa pressure wenzake wamejiendeleza, wanajiweza, yeye ndo mnyonge katika familia, haleti.
Mhm. Mm.
So kila siku anarushiwa maneno makali makali na mama yake.
Okay. Mm.
We utakuwa bwege mpaka lini? Wenzako wanaleta, yani mama haelewi, lakini ndo anamweka roho chafu yule mwanao.
Okay.
Kila siku yani anamkashifu, hakuna siku atamwambia mwanangu usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Unapata huyo huyo mzazi ndo anamponda, we utaoa lini?
Okay.
Kazi yako ni kufanya, yani kila siku anamkosoa mwanawe, anamkosoa. Anasahau kuwa kila akimkosoa ni kama anatengeza kidonda, anakibambua, anakibambua, anakichimba, anakichimba mpaka kidonda kinakuwa.
Mm. Kikubwa.
Unapata yule mwanamume anasema kama mama yangu mzazi anaweza nifikisha hapa, mbona nitafute mwanamke niishi naye?
Mm. Ndio.
Mama yangu ndo mtu wa kumkimbilia na ananifikisha hapa.
Okay.
Kwa hivyo mwanamke atakuwa worse than my mom.
Mm. Mm. So ndio maana mtu sasa anaingia mambo ya usherati, anaingia ulevi kwa sababu ana feel like it's something that iko ndani yake.
Anaogopa kabisa, iko ndani. Yaani yeye hakuna kitu zuri anaweza fanya.
Hakuna mtu anampatia support atafanya. Okay.
He's useless.
He's useless. Okay.
Especially when you get a toxic mother, the man declares himself useless.
Mm.
The only person who can bring you up and give you courage as a man, bibi anaweza kukuacha, marafiki wanaweza kukuacha, lakini mama ndo anafaa awe na wewe.
Okay. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Lakini huyo mama akikupa mgongo, unabaki wewe huna maana tena.
Mm. Una maana. Kwa hivyo wamama watu wajifunze sana ku speak maneno, kauli nzuri.
Kauli nzuri.
Even if mtu anafanya makosa lakini unamwambia kwa upole, si eti kwamba haufai. Maanake sometimes inaenda up kijana boy child anaenda ku feel like hafai ama katika society, so unampata anafanya vitu zenye hazieleweki. Wewe unaendelea unasema mbona ako hivi, mbona namuongelesha lakini hasikii, lakini kumbe ni kitu yenye mtu umemshinda ukimpanulia mtu wako. Na tuseme mother in law inakuwa vipi kwa mother in law? Maana tuseme tunaongea wa mama mwanzo, imeshatokea kwa kwako?
Okay, hiyo part ya mam,
Mm.
pia the way unakaa na bwanako is determine vile watoto wako watakaa.
Okay.
Get?
Yeah.
So example, unakuwa very harsh to your husband, unakuwa very aggressive to your husband.
Mm. Okay.
You know, unaweza kuwa hiyo harsh na aggressive mkiwa mmejifungia bedroom.
Yeah. Okay.
That's different.
Okay.
Na kuna ile yenye unakaripia mume wako, unamleta juu mbele ya watoto.
Ndio.
You see, at the end of the day utapata nimeoa.
Mm.
Because kama unaweza fanyia babangu hivi mbele yangu mimi, sinamaanisha wanawake ambao nitawapata wote watanifanyia mimi the same mbele ya watoto wangu.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Okay.
Aibu ni ya kazi gani? Si heri nikae bila.
Okay. Okay.
So the way mama anaishi na bwanake na determine pia kama watoto wake wataishi vipi.
Mm. Hii vipi? Okay, okay.
Yeah.
No, maneno mazuri sana. Na mother in law ni vipi?
Kwa mother in law naweza changia.
Mm. Mm.
Kila mama anataka maisha mazuri ya mtoto wake.
Ndio.
Sijui ni huku peke yetu Afrika ama pia huko uzunguni, lakini mama zetu huwa wana shida moja.
Okay. Mm.
Sitaki kusema shida, lakini ukipata msichana wako ameoleka ama ako kwa mahusiano na mwanamme ako average ama below, inakuwa shida.
Mm. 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 Yeah. Okay.
Most of the time the mother-in-law doesn't see anything good kwa huyo mwanamume.
Mm. Okay.
Na unapata saa zingine inapita kiasi mpaka mko nyote kama familia, lakini mother-in-law anabwaga bwaga maneno ya huyo mkwe wake.
Mm. Ndio. Bwana mkwe.
Anabwaga maneno ya huyo mkwe wake.
Ndio.
Kitu kidogo labda mume hana mapato mazuri, mke ameamua kumstiri.
Mm.
Mother in law amekuja kwa nyumba kutembea, unaona anabwaga na anaongea na mwanawe, lakini anarusha madongo kwa wewe, nawe kila siku utakuwa wewe ni kununua vitu tu kwa hii nyumba.
Mm. Kwa mkwe.
Kwani wewe ndo utaununua ile, wewe ndo wajaza gasi leo pia, wewe ndo yani anamkashifa, anajifanya anaongea na mtoto wake, lakini huku anamponda.
Oh. Anapeana mama, anamponda. Oh.
Sasa ule mkwe wake Anakuwa na roho chungu, anamjaza roho chungu polepole, roho chungu polepole hivi hivi.
Ndio. Na wewe Hambora?
Yeah, in the first place, mother-in-law unatafuta nini kwa mahusiano ya mtoto wako? Oh, nini inakusumbua? So umeolewa na bwana yako. So kae na yeye huko.
Ehe. Eh.
Utulie. If there is anything you need.
Lakini lazima wajua saa ingine sijaielewa kwa nini lazima wakuwe wanataka kujua mnaishi vipi, mnakula nini. I think that's the most wa mama wana avoid wakwe zao.
Okay, this.
Akisikia sema mkwe wake amekuja, afadhali aende kwa mahali sehemu na watu wenzake, afike kama mtu ameshalala.
Eh, ni kweli.
Ama sijui nyinyi mmeona yanatendeka
Ni kweli, kwanza anangoja anarudi usiku, na hata kama hiyo siku haendi kazi, utampata amerauka na shughuli ya kwenda kufanya.
usiku ya kufanya. Kwa hivyo kwa sababu ameona kitu yenye anatendewa labda. Ama
So, mimi from the word go, I never allow wakwe zangu kuingilia marriage yangu ama kuingilia relationship yangu.
Okay.
Yeah, that's the only place nishaikuwa mkali.
Okay.
My relationship is out of bound for any of my family members, iwe from the wife side ama from my side.
Okay. Okay.
You see, tuachieni sisi shida zetu, tutajua vile tutajipanga sisi wenyewe. You get? And this thing about mother-in-law ishanitokea, by the way.
Okay.
Tulienda kutoa mahari, mother-in-law akabandika vitu zingine kubwa kubwa kweli. Mattress ya 20,000 anasema nataka 60,000. You get?
Okay.
Kwa sababu ameona mtoto wangu ameenda mahali kuna pesa.
Kuna pesa. Ndio.
You get? But sasa wewe unavyoongea hivyo una feel mimi nasikia vipi? Eh? Unajenga chuki fulani kati yangu mimi na wewe. And you're my mother-in-law. So una expect mimi nitakaa na mtoto wako kweli?
Okay.
So you being toxic against mimi, itafanya mtoto wako asikae vizuri.
Oh, itakuwa imekupanda. Okay.
Kwa sababu ukinifanya kitu kama mama yako vile alinifanya.
Mm,
Sio itakuwa
Huyu mama yako pia alinifanya. You see, at the end of the
mm,
yes.
day mnapigana, mnaachana.
mm,
Ndio, kwa sababu ya hiyo toxicity. Oh.
So mother in law kaanga tu mbali na familia yangu. Roho safi hivyo tu. Unatafuta nini ingine? You see, it's simple.
Alafu pia tuliambia katika Tubonge Bila Kiki, it's the only show hapa yenye tunakufundisha, tunaelimishana, tunasaidiana, alafu pia tunajengana kiimani. That's the only mission na Tubonge Bila Kiki. Hatutafuti kiki, but tuko hapa kukuelimisha wewe. So kabla hujamaliza, make sure umeshare link na mtu mwingine so that anaweza kufollow up na sisi, ajue nini tunaongelelea na pia aweze kuelimika. Maanake tunahitaji boy child akuwe in a safe space. So tumefika, tumetoka kwa wamama. So after wamama tunaingia kwa dada, sister.
mm. Dada.
Sister relationship anawezaje kuwa toxic katika boy child? Dada, dada.
Sister iko mara mbili.
Okay.
Sister anaweza kuwa toxic kwa kakake, na sister ya bibi anaweza kuwa toxic kwa shemeji yake.
Ndio. Kwa shemegi, okay.
Na sana sana sister ya kaka ndo iko common sana, lakini ukipata toxic ya sister ya dada kwa bwana, huwa bibi amechangia.
Ndio. Okay.
Hakuna vile huyo dada atakuwa toxic kwa shemeji yake kama kuna vitu hawa wawili hawakai chini wakaongea.
Ndio. Wakaongea. Ndio.
Haezi jua aibu za mume wake kama yeye hafunguki kwa dada yake.
Okay. Ndio.
Lakini hii ya dada kwa kaka huwa ni common.
Ndio. Okay.
Unapata dada amezoea, labda kuna families huwa wako very tight, eh? They've been brought up, the bond between a brother and a sister iko hivi. Sasa akiintroduce a wife in the middle, yule dada anaona kama nafasi yake imefanya nini, imechukuliwa.
Imechukuliwa. Okay.
Sasa ikichukuliwa, the only way kumtoa yule, yeye agenda yake for the sister to be toxic on the brother ni kwa sababu anataka kudo away na huyo mwanamke, either the girlfriend or the wife.
Okay. Aha. Okay.
Anaona amechukua nafasi yake, labda walikuwa most of the things wanafanya pamoja, maybe kama ni younger dada anapewa pocket money nini, so saa hii vitu priorities zinaenda kwa bibi.
Zimeenda kwa bibi, ndio.
Madada wengi ni chuchu chuchu, tuseme umbea.
Okay.
Toxic ya kati ya dada na kaka ni umbea. Umbea wa dada unapelekwa kwa kaka.
Na kaka hataki.
Na kaka sasa yeye kwa vile yule ni dada yake anaipokea.
Ni embrace.
Kuna mwingine anaipokea na kuna mwingine haipokei, lakini anasikia ule uchungu, kwa nini dadangu afikie hapa?
Anafanyia mke wangu kitu fulani. Lakini si akona haki ya kumwambia?
Ama huwa pia wanaogopa kuleta chuki?
Nimesema umbea.
Umbea, yes.
Kuna kumwambia kaka yako ukweli na kuna umbea chuchuchuchu. Wewe ajenda yako ni kuwa yule atoke kwa ile nafasi.
Okay. Okay.
Sasa wewe unabandika bandika tu, unapeleka umbea, hata umbea hujui root cause, hujui kama ni ukweli ama wewe unabwaga bwaga maneno tu.
Hujui. Ndio. Na kwako humble.
Yeah, it's the same case. Haina tofauti. Ile uhusiano wa karibu sana kati ya ndugu na dada, most of the times nakuja kukatikanga wakati huyu mwanaume ameoa.
Okay.
You get? Hiyo ndio time ile relationship inakuja kukatika.
Okay.
Na wakati ile relationship inakatika, hapo ndo sasa huyu dada atakuwa anatafuta kila kosa ya huyu mwanamke ampelekee mwanaume ama ampelekee ndugu yake.
Okay. Ndio.
But sasa in this case inalingana pia mwanaume utajibeba aje. If you accept whatever sister is doing, then unachangia yeye kuwa toxic kwa relationship yako ama kwa marriage yako. You get? So I think that's the root, that's the main thing ambayo huwa ina happen kwa, yeah.
Ndio, kwa family. Maana umesema hivyo na nataka kubonga bila kiki, eh? Niliwaambia hapa ni kufundishana, kuelimishana na kusaidiana. Kuna story ni yani ilitokea ya kwamba tuseme mtu ameolewa kwa familia ya wengine, alafu sasa maskini binti wenyewe hajui chochote, lakini kumbe dada yake ama waita nani, wifi.
Wifi.
Wifi, yeah.
Wifi akakuwa vile mnasema anapeleka habari, huyu wifi namuona mahali fulani, namuona sehemu fulani, ako na mtu fulani. Sasa inabidi chuki inaleta inajazwa boychild akienda anaenda kujamia bibi yake, unaelewa?
Inajazwa.
Sasa toxic ile manake bibi wifi amemjaza kakake, anaenda kuitolea kwa
Kwa bibi.
Kwa bibi.
bibi, unaelewa? Sasa ina cause drama kila mahali, lakini I think kama we ni wifi ama ni wifi, I think that's the correct wifi, chuchu chuchu ni si kitu poa sana hiyo, unajenga chuki kati ya familia changa ama familia, which is very bad.
Ni wifi. Yeah, familia changa.
So tupende sana ku spread upendo.
Yeah.
Tuseme sasa tumetoka kwa masisters, tunaingia kwa another lady yenye tunaingia ni tuseme, sitaki kuingia kwa baby mama mwanzo. Baby mama ngoja mwanzo, manake baby mama sitaingia kwa baby mama, nataka tuingie kwa girlfriend.
Angoje.
Tuingie kwa girlfriend sasa. Girlfriend na boyfriend. Manake hapo ndio wako katika hali ya kujuana, kuchumbiana.
Uchumba.
How does a girlfriend and a boyfriend toxicity yake inaingiliana vipi?
Hiyo sasa ndo real toxic.
Yeah, maanake unajua sasa ni girlfriend anajaribu, unajua pia unataka kuingia kwa relationship ukuwe mzuri, uolewe, maanake maybe tamanio lako unataka kuolewa.
Hiyo
So how does it even work, a girlfriend analeta toxic?
hatusemi wanawake ni wabaya na hatusemi wanawake wote ni wazuri, na vile vile hatusemi wanaume wote ni wabaya na hatusemi pia wanaume wote ni wazuri,
Ndiyo. Okay. Ndiyo. Ni wazuri. Okay.
lakini good men exist and most good men have turned to be bad men because of affairs, wrong affairs, toxic affairs.
Okay. Okay. Okay.
Na sana sana wanawake huchangia,
Okay.
na mostly ina happen ikiwa mwanamume ameingia kwa penzi, ameingia na kichwa, miguu na mikono na kiuno, yani ameingia mzima mzima.
Akili ndo ameacha kando.
Akili ndo alafu akili yenyewe atumii ile akili tunayojua, anatumia akili ingine, Mungu anaelewa.
Okay.
Ndio.
Yani ameingia mzima mzima mpaka yule mwanamke amejua huyu kivyovyote ananipenda.
Ah. Okay. Ananipenda.
Nikimwambia ruka ataruka, nikimwambia inama atainama, chuchuma atachuchuma.
Ndiyo. Tena atachuchuma.
Hao ndo unapata wanakuwa affected na toxicity hiyo, yani wana hiyo toxic inawaingia hivyo hivyo.
Okay.
Kizungu kilikuja na meli, wanakuwa affected.
Ndiyo. Okay.
Most ladies utapata they don't support their men.
Okay. Okay.
I'm not talking of financial support, but unapata mtu ametoka hustle, kuna good days na bad days. On a bad day, you're not there for your man.
Ndiyo. Yeah.
You're always negative about your man and you're always pressurizing your man.
Okay. Okay.
Wewe unajua kabisa huyu mwanamme ukimpenda kipato chake kilikuwa hivi, lakini kwa sababu rafiki yako ni Agnes na Agnes anafanyiwa kitu fulani na kitu fulani.
Okay.
Sasa wewe una lazima huyu Robert wako lazima afanye kama vile Agnes anafanyi.
Ukuwe kama Agnes anafanyiwa.
Hapo ndo unapata mwanamke ana pressurize, ana ndo ule mwanamume kwa sababu anakupenda, kipato chake ni kidogo, lakini wewe una insist leo twende out, anakupeleka. Kesho twende out, anakupeleka.
Ndio.
Yaani wewe unafanya kumridhisha, lakini hauwezi kustand hiyo laxity yake, lakini unajinyima kwa sababu yake. Na ndio hivyo anakupressure na kupressure, ikifika pahali huwezi kufanya tena, ndo matusi inatoka matusi inaingia ngumi, mnapigana mpaka mwisho ndo unaona toxic.
Okay.
Imagine toxic inaweza fanya mpaka mkauana, mnaanza kupigana mpaka inafika mnadungana visu, mnachomana pasi, yaani mnafanya vitu ambavyo watu wawili hawawezi.
Hawezi kufanya.
Sasa huwa ni mtu anaangalia hiyo. Mwanamke sana huwa anachangia kwa toxic ya mwanamume, especially affairs, love affairs.
Kwa hivyo affairs, eh? Okay, humble.
Yeah, once mwanamke anajua nampenda, that's the first place ambayo wanaume wengi huwa tunakosea. And when ukiona mwanamke ako toxic kwa mwanaume, then jua huyu mwanaume ako so obsessed na huyu mwanamke. You see?
Okay.
And once mwanamke ameelewa hiyo, then you will go through hell.
Okay.
But you will never stand your heels because umefolia, ama si hata kufolia. Unajua there's difference between falling in love and being obsessed.
Yeah.
Yeah. So once a man is obsessed, and most relationships zenye wanawake wako toxic, the man is obsessed with the woman.
Yeah.
You get?
Okay.
Yeah.
Okay.
So we stop obsession, we go for true love.
Sasa
Ambayo nayo true love tutapata mbinguni, hapa duniani.
Ehe, okay.
Hapa duniani what we have is forced love.
Okay. False love.
So I think that's the only thing.
So most wanaume wanakosea kwa girlfriend, wana obsessed.
Wanaume hukosea hapo. Being obsessed sana, you see.
But sasa si mtu, I don't know why I okay.
Obsession si poa by the way.
Wanapenda kupitilia kiasi.
Na ni
Na vile ninio vile mama amesema hapa, wanaume wengi tunapenda na ninio na kucheza reggae instead of kuninio akili.
Akili ndio, yeah.
You see? I think kucheza reggae mnaelewa. Once unaona huyu dem fresh kabisa kwenye kucheza mziki ako sawa.
Okay.
That's the first part ambayo tunakosea. You see, mimi nilifundishwa kitu kimoja na mzee wangu, aliniambia ukitaka kutreat mwanamke vizuri, yeye aelewe anakupenda, usiwahi muonyesha unampenda.
Nakosea. Yeah. Okay.
Just be there for her, hata kama unampenda kiasi gani, but usimuonyeshe unampenda sana.
Okay.
Atakuingiza cha kike na hautaumia sana.
Yashakukuta?
Kwani mara moja.
Kwa sababu unajua mimi huwa nashangaa sana mbona vitu zinatendeka hivyo. Kumbe ni wanaume ndio wanafanya makosa kwa kuwa obsessed sana na
Una possess.
I may term my relationship ilikuwa toxic in this way, yeah? Mimi I was so obsessed mpaka ni my bank accounts, M-Pesa accounts, nini zote zilikuwa na mwanamke.
Okay.
You see?
We?
Yeah, so I think that is what ilifanya mpaka huyu dem akaona, huyu msee ni bure, naweza fanya vile ninavyotaka na yeye.
Ni bure. Okay.
You see? So ni hivyo tu, we should stop being obsessed. Kitu ambacho nimejifunza mpaka leo. Yeah.
We. Yaani naangalia nasema wanaume siri umeambiwa ni gani? Ukikuwa obsessed sana ndio unapata madharau zinazidi. Ukikuwa obsessed sana unafanywa unyonge, lakini unasema maybe ananionyesha mapenzi sasa hivi.
Nazidi.
Na unajua kuna wanadada wazuri sana watakukosea wao, lakini after 2 days atakuja amekununulia zawadi, anakwambia babe, you know, let me come over nikupikie chakula nzuri.
Yeye ndo victim.
Wewe unajisahau kwamba kuna kitu unafaa uheal, unarudi tena back to space one yenye inakuja kama confusion.
Alafu ndo anairegelea times 4 sasa.
Ama umechunguza kwamba toxic, watu wengi sana waliko toxic pia they are also love. Sasa inafanya mwanamume inampatia changamoto, anasema nafikiria mazuri, japo ananitendea mazuri, anasahau. Alafu tena inakuja inaripitika tena. Ama sijui umepata situation kama hiyo.
Ziko mingi.
Si ndio?
Najiregelea kwa sababu umepeana nafasi.
Tabia ni mazoea.
Umepeana nafasi. So kurudi nyuma nao mtu anataka afanye nini? Changamoto.
Kwa wanaume,
Yes.
if kama toxic Watu wanataka ipungue kwa men.
Mm.
I think a tendency should start, eh?
Okay.
They should start talking about it.
Okay.
Most men who are affected by toxic don't talk about it.
Mm. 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 Is it fearing?
Cases are hard.
Mm.
We have men affected by toxic women, but they don't talk about it.
Mm.
Wana struggle ndani wenyewe, mtu ana fight mwenyewe, na unapata mwingine inampeleka kwa depression, unapata mtu ana commit suicide. Wewe unafikiri mtu na akili zake timamu anaweza tu commit suicide?
Okay.
Ndio hivyo, yaani pahali haezi tena na anaogopa kushare, so anaona heri nijikate nitoke.
Mm. Nijikate.
And most men who are affected by toxic, especially in affairs, unapata mwanamke toxic hana tofauti na narcissist.
Mm. Mm. Okay.
Toxic na narcissist wanaendana hivi.
Waendaya pamoja. Mm.
Na why men cannot talk about it?
Mm.
Unapata I'm the toxic one, mimi ndo nakuletea utoxic wangu, lakini mimi ndo naenda nje na play victim.
Mm. Ndio. Mm.
Yeah, sure.
Okay.
Umeona? Kwa sababu mimi ni mtoto wa kike na watu wanasikia vilio vya kike, mwanamume amewekwa kando, boy child anawekwa kando, yeye anajulikana mwanamume ni shujaa, anapambana, yeye ni mpambanaji, yeye ni so mimi natoka, naweza kuwa ni tuko ndani, nimekupiga, nimekuumiza, nimekugonga nyundo, wewe unatiririka damu, lakini mimi nikitoka nje nikipiga nduru kwa majirani,
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Self defense.
utakuja kupigwa wewe niliye kutoka kukupiga.
Na labda wewe ndio
Mimi ndo nikapewa hata leso nijifunge, na mimi ndo Conjestina nimetoka kupiga.
Mm.
Sasa unapata narcissist na lazima awe toxic.
Mm. Yeah.
Ndio unaona mwanamume haezi sema wewe ushafika hapo umepigwa wewe, wanaona amekupiga kwa sababu wewe ulikuwa unampiga akajitetea, akajitetea.
Mm. Mm. Akajitetea. Mm.
So I think tunafaa tuanzishe tendency wanaume wasiogope kuongea.
Mm. Mm.
They should know, men should know it's fine not to be okay.
Mm. Mm.
It's all right not to be okay. And it's also all right to talk about you not being okay.
Mm. Okay.
When you talk about something that is unpleasant to you, ni kama unaanza kujiponesha.
Kujipongeza.
Na utapata huyu akikuongelesha, huyu akikuongelesha, huyu akikuongelesha. At the end of the day utajiona wewe ndo mpumbavu.
Wow.
Kumbe mimi nimekuwa mjinga hivi.
Mm.
Alafu utaanza kujua la kufanya na kujisaidia.
Mm. Sasa Zigo, nikuulize, kwa hivyo similarly character ya toxic girlfriend, does it work the same na wife mwenye umeoa, ama ya wife pia inaweza kuwa even worse kuliko ya girlfriend? Ya bibi, maanake bibi unajua umeshamuoa,
Yote ni kitu
Ni the same,
girlfriend at least ume
ni kitu same, haina tofauti.
ni the same sema ya girlfriend ina wepesi gani hujamuoa.
Eh. Mm.
So you can easily decide to walk away.
To walk away. Okay.
Umeelewa?
Okay.
And maybe unapata girlfriend, maybe children are not involved.
Mm. Okay, yeah.
Maybe it's just the dating affair.
Mm.
Lakini kwa wife it's the same thing, lakini sasa wepesi wa girlfriend ni hivyo kwa sababu hakuna ile legal.
Legal things. Okay.
Lakini ikifika kwa wife kuna ile legal.
Mm. Legal, okay.
And most men suffer in marriage due to toxic kwa sababu mtu anaangalia what has the society has to say.
Mm. Mm. Oh.
Nikisema leo natoka kwa ndoa yangu, society itasema hivi, society itasema. Yaani siku hizi mtu anafanya mambo akiangalia society itasema nini, itaniangalia mimi vipi.
Itamwambia nini? Aje, kama failure, ndio.
Ehe. Sasa ndo unaona wengi wanavumilia, mtu anakufa kimya kimya, anakufa, mnasikia tu mtu ameanza kuumwa na kichwa, ameanza kuumwa na kichwa, ameenda.
Mm. Mm.
Mnashangaa, kumbe hata hatujui, kumbe huyo mtu alikuwa kwa toxic relationship.
Mm.
Bibi amemweka sumu sumu sumu, amekufa na kufikiria tu.
Amekufa. Maana nataka kuimagine na situation kama upate boy child right now. Wakati wa corona wanaume wengi walikuwa wanakufa kindani ama kukufa kishujaa kwa sababu walipoteza kazi, alafu mabibi wanawatoroka, pressure.
Pressure.
Sasa kama hivyo mtu unaweza kumadvise nini? Maanake wako mpaka sasa bado hawajarecover, lakini wanasema mwanamke aliniacha kwa sababu alikuwa ananipatia pressure, sikuwa na kazi ama sikuwa na pesa.
Na pesa na hela.
Mm. Kwa zinakuwaje vipi situation kama hizo? Maana huwa najuaga kwa ndoa watu wanasema kwa shida na raha, lakini shida ikitokea mtu anasepa.
Yeah. Ni kwa shida na raha, lakini unajua hiyo shida pia ikiwa long lasting ndio unaona vibao vinaanza kubadilika, meza inabadilika.
Mm. Mm.
So mwanamke anakuwa badala ya kumpatia support mwanamume anakuwa kumkera.
Anaanza kuona, anaanza kuwa kero.
Okay. So mwanamke kama unaweza kumwambia nini? Maanake kuna mtu hapo sasa anasikiza kweli ni situation sahihi anafanywa na bibi yake sasa hivi tukiongea, na hajui amwambie nani. Maanake anaogopa kutoa kukua uchi. So anaogopa mwanamume kama what can you tell him right now? Anapitia situation kama hii saizi na anakusikiza. Utamwambia nini Ziko?
Mimi ningemwambia ajikubali. Ajikubali kwa hali aliyoko mwanzo, na akubali kuwa anayopitia hafai kuyapitia.
Yeah. Ndio.
Step ya kwanza, amface mke wake ama huyo mwanamke wake, amwambie. Kuna kitu unajua, for someone to be toxic to you,
Yeah.
mimi leo ukija kuniambia kitu negative and I tell you no, kesho utarudi?
Ah.
Ama kesho urudi nikwambie no, on a louder note, kesho utarudi?
Again. Hautarudi.
Hautarudi.
Ndio.
So that is the same way to deal with a toxic slash narcissist. Mwambie ukweli, yani asichoke, maanake ashakujaza sumu, ushazoea.
Okay.
Kwa hivyo ni wewe maji uyavulie nguo uyaoge.
Ndio. Uyoge mwenyewe.
Mwambie, akikubandika mengine negative, unamwambia, unamwambia mpaka itakuja ingia kwa akili yake, aone huyu si yule tena. Saa hii naona yuanishi, atakunja kucha zake na atatulia.
Anishinda. Okay. Anatulia. Hambo leo utaadvise nini mwanamume mwenzako?
Mimi hata ni ngumu kupatia mwanaume advice. You know what? Hii kitu inaanza na serikali.
Okay.
We have put so much pressure on women on men in terms of boy child, sijui girl child. Girl child imekuwa too much. You see? So hata si tukiongea bado itakuwa si ndo wabaya wanaume. You know? So this thing has to start na serikali kwanza.
Okay.
Yeah, we have equal rights. Tuseme tu sasa nikiongea hivi nitarushiwa mawe. Because for example, let's talk about this thing, sijui femicide, stop femicide, stop femicide. Imetembea sana mpaka tumesahau ule daktari aliuliwa kule, ni ilikuwa Nakuru ama ni
Nakuru.
Oh, mwenye
wapi?
Nakuru ama Naivasha kwa drainage.
alipatikana kwa nani, kwa drain
Yeah.
Ni
Do you
actually, yeah.
Nakuru eh?
know that
Yeah.
Nakuru au Naivasha, one of those.
hiyo story ilizimwa kabisa.
Nakuru, I think ilizimwa daktari actually.
Na I decide it was the same time, yeah.
And it was the same time, huh?
And I was trying to talk this thing with a certain lady, and can you imagine who dem aliniambia nini?
I remember. Yeah. Eh.
Nyi wanaume ni wauaji.
Ah, ah.
Unaona? Inafaa mfunzwe adabu.
Okay.
Very wrong.
Stop femicide. Nikamuuliza, okay, to stop femicide tufanye nini? Nyi mnaimba tu kuja stop femicide, stop femicide.
Okay.
Okay, what should you do to stop that femicide? Unaona? Hakuwa na jibu. Number 2, nyinyi mnaongea kwa wanawake wanaonewa sana. You see? Umesikia story leo jamaa aliuliwa kule ninio? Na sio peke yake, many men are going through shit right now.
Yeah.
You understand?
Wanauawa wanaume pia.
But why is it that kila kitu ni about ladies?
Ladies.
Unaona?
Kuna yule pia alidungwa kisu ya makalio.
Eh.
Bana.
Ah, where is he go?
Now, something funny, there's this man wa Gor Mahia ladies, anakuanga very big fan of them.
Eh. Eh. Okay.
Alienda pale akasema kuna kitu aliongea about this femicide thing, na aliwakiwa mpaka kwa banned from participating in anything to do with football. Unaona?
Okay.
Then there's this Kwamboka of a woman aliongea something very bad kwa social media mpaka wakapost that Kiss FM walipost. Unaona? But within seconds ilikuwa ishatolewa, hiyo post ilikuwa ishatolewa and nobody's talking about it. Sasa niambie itaisha lini stuff? Na mambo ni hivyo.
Ni kama kuna siku nimeshuhudia, nilikuwa kwa police station.
Eh.
Mwanamume amekuja mbio, alikuwa amefunga ile kikoi.
Kikoi. Yeah.
Anakuja police station anataka P3. Na ni kweli ukimwangalia alikuwa na maalama kwa mwili, yani unaona huyu kweli ametandikwa.
Maskini. Ametandikwa.
Kwanza akasikizwa, akaulizwa umepigwa na nani?
Eh.
Hata walikuwa wanafikiri amevamiwa na wanaume wenzake.
Maskini.
Aliposema amepigwa na bibi, polisi alimwambia, wewe bwana acha kutusumbua akili, nirudi nyumbani.
Maskini. So people watu wanaonanga wanaume ni hero already.
Ni mashujaa.
So people assume that men are good.
Yeah.
Sasa kabla tuingie topic hiyo, tuingie kwa hiyo mjadala ndani, tulifika kwa nani sasa? Kwa baby mama. Baby mama anakuwaje toxic katika maisha ya mwanamume?
Ya mwanamume.
Maana sasa naona issues kama hizo zimekuwa nyingi sana, yenye wanashinda wakikera Wanaume. Wacha tuseme ule wa mmoja.
Tuongelee ule wa mmoja ama wawili.
Wa wawili. Sasa huyu anadili aje na toxic. Lakini sasa wao wawili pia unajua ni pia yeye boy child umejitakia. Sasa tutamwambia nini?
Unajua kwa mwanamume nitamtetea. Kwa mwanamume kuwa na mtoto si makosa ya mwanamume, ni makosa ya watu wawili.
Yeah. Ndio. Okay.
Mnapoamua kufanya hicho kitendo, we have repercussions and consequences.
Very true.
So we know when we do it, this is what will happen if we don't do this and this. Kwa hivyo katika ujana labda amedate, na sikudanganyi, saa zingine sisi wanawake ni wabaya. Unapata mwanamume amefanya precaution zote, lakini mwanamke yeye anajua alichokifanya. Kuna wengine ukata hizo vitu, kuna mwingine akapewa mpaka pesa ya P2 aende ameze, lakini hamezi. Umeona, just to trap the man
Nanunua dera kabisa.
Oh, okay.
with the intention, labda ameona alikuwa anapewa vijipesa vidogo vidogo vidogo, so huyu nikimzalia ya hawala, yani maisha yatakuwa haiwani.
Mambo tiki.
Itakuwa ya A1.
Kumbe ajui anaingia wapi.
Okay.
Saa hii mwanamume ameshamaliza kuzunguka Afrika yote, ameenda mpaka USA, amerudi, ameamua now this is the time to settle down.
To settle. Ndio.
Wewe baby mama hujajikubali,
Yeah, okay.
hujakubali kuwa yule it's been years ama it's been months ama it's been nini, huyu ana move on. So unaanza kuwa pressure with the intention yule anayetaka kuolewa afanye nini?
Oh, kudestroy. Yeah, okay.
Atolewe. Alafu wengi toxic women on au mababy mama, toxic baby mamas, kwanza wao ndo wa narcissist wakubwa. Kwa sababu gani? They play victims like, kwa nini hajalea mtoto? Kwa nini hajafanya nini? Kwa nini? Umeona? Yani yeye ndo anabwata sana kuwa mimi hajafanya hivi.
Anamwanika kwa mtandao wapi?
Ehe. Na unapata wakati alikuwa haja introduce huyo official Mrs. Right, ulikuwa ubwati, ulikuwa unanyamaza. Ukituma message akiamua kukutumia pesa mwanamme, kwanza sisi yani hao mababy mamas toxic ndo wa kwanza kusema atume asitume, shauri ya mtoto ni wangu nitalea. Lakini ukisikia tu pa Mrs. Right,
Wacha tukamate huko.
Naona.
pressure inaanza.
Let's call night anapiga ili haribu.
Yani una si simu sima tu si left right center, yani mpaka unafanya yule mwanamme hana amani, mpaka unaona yule mwanamke mwingine ana surrender, anasema
Yeah.
Fresh.
Kaeni kwa.
to hell.
Na sasa naye akitoka huyo mwingine.
Unasikia anakuambia you have a lot of drama in your life, I can't handle. Na a good woman walks away just because there's a toxic baby mama behind
Okay. The same.
the scene.
We, uko na moja?
Mungu amesaidia, sinako mpaka sasa hii.
Manake I think that's something that baby mamas they really wana stress boy child
Kabisa
Yeah.
sana, wana stress boy child sana.
kabisa. Baby mamas need to kujikubali
Utampata wanamwanika kwa mtandao.
Accept.
na wa accept kujituma.
Very true.
Sawa. The daddy has to take care.
Yeah, kama
But lakini hafai kugharamikia 100%.
Aha.
Let's call a spade a spade. Eh?
Yeah.
Okay.
Sawa, baby daddy ndio anafaa agharamike, lakini si 100%. You as the baby mama, what part are you playing? Sema mimi nafanya hii na hii na hii, yeye hanifanyii hii Lakini wewe wajua sasa wewe ulikuwa umeshika ile ujauzito umuweke.
Yeah. A B C and D. Umweke. Na yeye hataki kuwekwa.
Ehe.
Sasa unamkosesha kila
Wewe uwe princess wafanywa
Kila kitu.
kitu.
na hiyo haiwezi.
Haiwezi make.
Haiwezi make. So I think that's the so baby mama, we pia jitafutie cha kwako, mwache kupiga piga simu usiku, unaharibu ndoa mpya ya wenzako.
Bana.
Jitume, si ndio? Mnaharibu kitu cha mtu.
Jitume kabisa.
So we baby mama, kama ilikuwa yako ni ya hivyo ni hivyo, we pia be good. God siku nyingine
Utapata.
Yeah.
atakupatia wa kwako, si eti unakuja kila time unakuwa toxic. Sasa yeye anashinda abembeleze mwenye wa wife akuje kwako, manake wewe uko na damu yake.
Wife akabembeleze wewe tena
So try, kama haikuwa imepangwa ni wa kwako, usisumbue boy child sana. Simu usiku ikifika saa 11 kama vile umetoka kazini, unaachana nazo. Wana hata mtu mupatane tena mchana, usiku wachana boy child abaki na familia yake mpya.
kabisa.
Haya, kuna hawa tunawaita, unaitwa nini? Kama masai chicks.
Side chicks.
Yes. Wao pia Manake wanasumbua boy child sana, wanamtrap, manake wao ndo wengi unapata wanakuwa kama baby mamas kwa wengine. So ndo kama hizo. Sasa ma side chicks na
Basi kuhusu side chick, ndo mwanaume aende mwanamke mwingine au ambaye tunaita side chicks,
Ama uko wa jazz.
Okay.
huyu mke lazima akuwe amefanya kitu. So tusiingilie ma side chick, tuachane nao kabisa.
Okay.
Eh, ndio hivyo.
Hey.
Uko naye nini?
Boy child amesema tusiongee side chick.
Uko na side chick ama nini?
Mimi nashukuru Mungu, mapenzi niliachana nayo.
Eh. Okay.
You see?
Eh.
But swali ni moja.
Eh.
Wewe mwanamke umefanya nini kwa nyumba mpaka huyu mwanaume aende kuwa na mwanamke mwingine kando?
Side chick.
Kwa hivyo wife amekuwa toxic.
Inaanza na wife.
Wacha nikwambie.
Akiwa toxic anaenda kutafuta.
A man always finds somewhere where there is peace.
But hiyo huoni boy child, that's it nani?
Usinifanye nikasema kauli.
Aha. Iseme?
Mwanamume
Ah.
Eh.
si lazima awe amekosewa ndani ya nyumba atoke nje.
Eh. Okay.
Yes, okay,
Atoke nje.
Eh.
nyingi zile nimeona, zile nyingi nimeona.
As a wife, there's a
Aha.
Eh.
time the wife is pregnant
Ehe.
and the wife is pregnant for 9 months.
Okay.
So kuna miezi bibi haezi shughuli hiyo. Nisikize, kuna mwanamume haezi kaa 3 days ama wiki haezi kaa bila.
Nakusikiza.
Wakati mke wake ni mjamzito, anajisaidia aje?
Do you know that? Okay. Sawa.
Nimekuuliza anajisaidia aje?
Sikia, ngoja.
Tunafundishana hapa.
Ngoja.
Anajisaidia aje?
Okay.
Yeah.
Kwa mimi, I've learned something called patience. Now when a woman is pregnant, that is the time mwanaume anafaa kuwa proud.
Ya bwana, we si Yesu
Oh.
You see?
bwana.
You see?
We si Yesu bro.
Hiyo ndo time mwanaume anafaa kuwa proud. By the way,
Ah, unajua huyu ni pastor ndio maana huyu ni mtumishi wa Mungu.
Hata kwanza hao mapasta, Mungu atusamee.
Huyu ni mtumishi wa Mungu. So lazima anajua Mungu alisema upende bibi
Lakini si Yesu.
okay, kunao, I understand the way unasema, but haifai kuwa hivyo.
yako kama vile. Sasa boy child hataki. Eh.
Lakini inafanyika, unakubaliana?
Ziufanyika, but haifai kuwa hivyo.
Ndio nakwambia si lazima awe amekosewa ndani ya nyumba, lakini anatoka nje.
Haifai kwa hivyo. Okay. Ana nani? Sasa tuseme it happen kitu kama hivyo, alafu upate side chick ako hapo anafanya sasa anashindaga kusumbua boy child. What do you think inafaa ikuwe?
As long as there's nothing connected to you two, cut that, break that tie kabisa. Yeah.
Okay. Ambia boy child hapo.
It is easy to break that tie, by the way.
Ambia boy child.
As long as hakuna mimba imetokea katikati ya hiyo ujinga umefanya mwanaume, break that tie because there's nothing hamsaidiani at all.
Mimi nitaambia side chick, jua nafasi yako.
Eh.
Kama wewe ni side chick na kuna first lady, jua nafasi yako.
Baki humo humo.
Shift yako uijue, uelewe, wakati wako utumie proper.
Lakini shift ya nini mwanaume toka huko?
Lakini akienda kule, bwana, wanaume wewe usiseme, utazindua mengine bwana.
Zigo kusema hivyo eh?
Wanaume tunawajua bwana,
Kwa hivyo Zigo, unajua tuko Valentine eh?
eh?
Valentine imefika. Vile umeambia side chick asisumbue eh?
Ajue nafasi yake kabisa.
Valentine boy child akisema asikuwe toxic amwambie the next day kwa nini?
Ya side chick yako ni tarehe 15. 14 first lady.
Tarehe 20 haswa.
Eh, maanake unajua Yeah.
Side chick tafadhali. Kama bado unataka kupata hizo benefits umekuwa ukipata, dada yangu, cheza kama wewe, jua nafasi yako kwa utaratibu.
Aya. Zigo.
Silence is the best weapon.
Kwa hivyo hii Valentine asisumbue, asikuwe toxic.
Asisumbue, tarehe 15 iwe yake basi.
Nakwambia leo tumesema ni team boy child, boy child. Sisi ndio tuko kuwasaidia leo, watu lazima tujue. So what do you think there's a way that we can avoid this toxic ama ways that tunaweza ambia hakuna ni isi happen tena katika maisha ya boy child?
I think to fight toxic, we should not keep silent about toxic.
Okay.
Kama kitu hakikupendeza kikufurahishi, sema.
Okay.
Maisha mafupi, Shali.
Yes.
Maisha mafupi. My brother, life is short. Hatujui ya kesho.
Ndio.
Leo tuko hapa, hatujui what will happen tomorrow, next week. If something is not pleasant to you, red flags, don't assume red flags.
Very true.
Speak out. And always know it's okay not to be okay.
Okay.
And it's okay to talk about what is not okay with you. Hiyo kabisa. Unajua once something inakuturura ama inakuuma, ukianza kuiongea ni suluhisho, ni mwanzo wa suluhisho.
Okay.
So tujifunze kuongea. Sijakwambia uende mtaani upige useme, "Oh jamani napigwa, jamani ah ah." Just know your channels, talk to your mom. If your mom is not the toxic one, talk to your mom. If your mother is a toxic one, tafuta dada yake, ongea na dada yake. If your sister is the toxic one, anakuletea utoxic, talk to the other sisters, talk to your mom, there's always someone to talk to.
There's always someone to talk to. Tujifunze kuongea. Tukifight toxic, tutakuwa tumefight narcissist, tutakuwa tumefight suicide, tutakuwa tumefight depression. Hizo zote zinaunganika yani in a way or two. So tujifunze kuongea, let's learn how to speak out. Let's learn how to express. If something is not good to you, sema no, hapa sifurahi.
Yeah.
Huyo akasirike, afure nini, wewe ushaisema. Ajue tu mimi hapa huyu hajafurahi basi.
Hajafurahi.
Yeah, as for me, mimi nitazidi kushikilia kidete ile sehemu ya serikali.
Okay.
Yeah, the government should be the first priority to fight this thing.
Okay.
Tukiongeza our religious leaders, both on the Muslim side and the Christianity side, they should fight this thing.
Yeah.
As for the man, simama kama wewe. Usikaliwe in the name of unapenda mtu. Hii mapenzi itakuua.
Ndio.
Tafadhali. Simama kama wewe, stand up, you're the man in the house, you're the head. Naona, and you being the head haimaanishi unakalia mwanamke, hapana.
Yeah.
Just act as a leader of that house. Kwa sababu kwa Wakristo tunasema man is the priest of the house.
Okay.
Na priest huwa anaheshimika.
Very true.
You get? So man, be the priest of that house. Na mambo ukiona hayaendi vizuri katika familia yako, you and your partner, go for therapy sessions. You get? Maybe therapists wako expensive, but the best therapists are your religious leaders. You see? Because Mr. Kudanganya, don't go to your family. Utakuwa na create enmity between mke wako na familia yako. You see? Don't go to your friends. You'll never find help from your friends.
Okay.
And number 3, always learn to go into prayers. Prayers zinasaidia, by the way. Prayers ziusaidia sana.
Okay.
You get? Yeah, I think that's the only thing I can say.
That's the only thing.
Yeah.
Yani nimependa sana kwa sababu nimelearn ka kitu na nafikiria boy child umeweza kuunderstand sana kwa nini you need kuanza kuongea. Na vile umeambiwa hata kama uende kwa religious, maybe kuna mtu unamwamini zaidi, lakini usikufe kwa situation that you feel wajua wewe mwenyewe hauko sawa, but unashikililia because of society. Sisi society tuko hatuendi mahali, tutakuongelea, tutakucheka, lakini what really matters ni wewe nini unataka katika life yako. Kuongelewa watakuongelea wiki moja, wiki mbili, alafu watazoea situation, but usi feel like you need to stay in a situation that kila siku unapigwa, unanyanyaswa, you are not happy, but unafaa ufurahishe kina Shali. Kina Shali sisi tutakucheka nakwambia, lakini remember to always, yani always ujiweke wewe kikaumbele. Ujiweke kwamba mimi nafaa nikuwe na maisha mazuri, mimi nafaa nipendwe vile nafaa nipendeke. Si eti kila siku naingia kwa nyumba, lakini nyumba naingia inakuwa nyumba kisirani. Naingia kwa nyumba, bibi ananionyesha madharau. Vile umesema, a man should be a king, a man should be a
The priest.
A priest in the house.
priest in the house. So always jua your value wako. Ukiona bibi yako alikuacha sababu ya kazi, maybe ilikuwa imepangwa si wa kwako. At least umeona karakta yake mapema. Si eti umekaa separation unamrudisha tena. Kumepigwa wa kwanza, ujue ya pili itatendeka hivyo hivyo. Ukweli
Yeah.
Kabisa.
unafaa kuwa unaogopa kwamba ukiona hata unyasi unaona ule ni nyoka anatembea.
Yeah.
So ukishapigwa mara ya kwanza, fungua macho. Nasema hii hakuna mahali tunaelekeshana.
Naenda.
Maybe you have one last thing to seme kabla tufunge show. Kuambia boy child wetu. Any last words?
Boy child.
Boy child, eh?
Jipende.
No.
Jipende. Ukijipenda, utapendwa na utapendeka. Sawa?
Yeah, sure.
Jifunze kujipenda. Always attract positive things.
Okay.
Negative, try as much as you can, push them away. Na tukitaka kuanza kufight hii toxic, inaanza na wewe ndio ikuje kwangu. It's me and you. Si mimi nikusaidie na wewe umetulia kama bata yuko pale nini kwa ile swamp ya nini hivi tu. Ianze wewe ndio ikuje kwangu. Na mwingine na mwingine, chain inaenda. Kwa hivyo tujipende. Boy child, jipende, jifunze kujipenda. It starts with you. Love yourself, accept yourself and avoid negativity. Always positive.
Mimi nitaambia tu ladies, tafadhali, men go through a lot hapa nje. Men go through a lot.
Yeah.
The only thing a man wants kwa maisha yake, it's one thing called peace. Give this man peace.
Utakuwa na raha kwa maisha yako yote. And I promise you that no matter how bad that man is, mpatie peace and you live a very long life without man. In short, why should you give man a hard time? Mpatie tu amani yake na mtaishi vizuri. Utaisikia mmekosa food, hata mkikosa chakula bora mna amani. Mtalala kama mmeshiba.
Bro, lazima tuwe na chakula tupate nguvu.
Yaani nakwambia leo na tumeweza hapa, tumebonga bila kiki, tumefundishana, tumeelimishana, yani tumejua mambo mengi sana. Na Team Boy Child, I hope kuna kitu umelearn kwa hino show today. Yaani mimi nataka kuambia mwanamke ulioko huko nje, usitake sana kubadilisha mwanamume ili aseme siku nyingine sitamani kupenda tena kwa sababu ya situation nimefanyiwa. Manake kenye wewe pia usahau utazaa na itakurudia. So always toxic women, leo tumekupatia warning, tafadhali kuwa kama upendi mtu achana naye, usimpatie mtu kitu mbaya. So it's an amazing section, tumependa sana. See you next Friday on another live edition. Maana tunakuja hapa na matopic yenye inatendeka kwa hii society. Hatutafuti kiki, lakini tuko hapa kukuelimisha. So make sure umesubscribe to Tubonge Bila Kiki on YouTube. From team ya hapa tunawapenda sana. Asante.